Katikati ya maombi yako, usiache kuombea mkutano wa kanisa, mkutano wa KKKT kule Arusha ambao unaendelea sasa. Mwambie Mungu asimame na watumishi wake ili kuwatangulia katika ajenda zao zote, na zaidi sana katika ajenda ya uchaguzi wa mkuu wa kanisa. Mwambie Mungu akae katikati yao. Mwambie Mungu atupatie mtu ambaye ataliongoza kanisa vizuri, atakayeruhusu wokovu uhubiriwe, atakayeruhusu watu waokoke, atakayekuwa na mzigo wa kupeleka injili mahali pote pote katika nchi ya Tanzania. Ombea ule mkutano uwe ni wa baraka, ombea ule mkutano uwe wa amani, ombea ule mkutano uzae matunda, ombea ule mkutano watu wapate kuokolewa. Na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe ambaye ni jemedari wa vita, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, wewe utupae watu wa kutuongoza kwa nyakati ambazo umeziamuru mwenyewe. E Baba, uliamuru wakati huu uliopita utembee na mtumishi wako Daktari Askofu Shoo. Asante kwa maana Mungu ulimpa neema na kibali ya kuliongoza kundi lako kubwa katika nchi ya Tanzania kama mkuu wa kanisa. E Baba Mungu wetu, asante kwa jinsi ulivyomuongoza na ulivyomtumia kwa ajili ya kuitenda kazi yako njema. Na ule wakati ambao umewadia tena, watoto wako wamekutana kule Arusha kwa ajili ya mkutano huu, e Baba, na kwa ajili ya kumchagua mkuu wa kanisa ambaye atashika nafasi tena ili apate kuliongoza Bwana kundi lako. Baba, ninakuomba e Mungu asubuhi ya leo, pamoja na watumishi wako wote ambao wako hapa tunaoliombea e Bwana kanisa, ya kwamba watangulie wenzetu wote ambao wapo kule Arusha e Baba kwa ajili ya mkutano wa kanisa. Baba, uwe kiongozi wao. Tunaomba amani yako itawale katikati yao, upendo wako utawale katikati yao, na hatua zote za uchaguzi tunazikabidhi kwako Mungu Mwenyezi. Bwana mwenyewe ukatembee katikati yao, ukapate kuwaonyesha ni nani ambaye umemchagua kushika nafasi e Baba, ili aliongoze kundi lako ambalo ni kubwa. Wewe ni Mungu unayejua kila moyo. Wewe ni Mungu usiangalia sura ya mtu. Wewe ni Mungu unayeangalia moyo, moyo uliopondeka na kumwamini Mungu, moyo uliopondeka na kumtegemea Mungu. Baba, usimame katikati ya watumishi wako ili upate kutupatia mtu ambaye umemkusudia mwenyewe e Bwana, ili kazi yako ya injili ipate kuendelea mbele. Wasiingie watu ambao watazima moto wa injili. Baba, ninakuomba utembee katikati ya watu wako, utupatie kiongozi mzuri ambaye atalichunga kundi lako kwa mzigo, atalichunga kundi lako Bwana kwa uaminifu, ili Bwana upate kutukuzwa. Tunaombea wa kanisa lako Mungu lote e Bwana, ulimwenguni kote, madhehebu yote. Bwana, uwabariki watu wako wote. Tunasogea tena mbele zako asubuhi ya leo, tunaleta kwako mahitaji yetu e Mungu Mwenyezi. Angalia mahitaji ya watu wako wote ambao wameingia nyumbani mwako e Mungu asubuhi ya leo. Baba, na unyoshe mkono wako utende miujiza ili upate Bwana kutukuzwa. Tunaombea hata mji wa Maswa, Bwana ukaubariki na kuutunza kwa neema yako ya pekee. Tunaombea vitongoji vyote. Yesu Kristo, unyoshe mkono wako e Bwana, ukabariki viongozi wa vitongoji katika mji wote wa Maswa na wale wenye vikao mbalimbali. Hata tumesikia habari ya vikao siku ya leo kwenye kitongoji chetu e Bwana, watangulie viongozi wote ambao wataongoza kile kikao e Baba, kiweze kuleta matunda mazuri katikati ya eneo letu, ili Mungu upate Bwana kutukuzwa. Tunaliombea Bwana hata kanisa lako la mahali hapa Maswa, madhehebu mbalimbali, wachungaji wote, mitume, manabii na watenda kazi wote katikati ya mwili wa Kristo. Baba, wasaidie ili kazi yako iendelee mbele. Bariki vikundi vyote vya kwaya, bariki vikundi vyote vya kina mama, bariki vikundi vyote vya vijana, vikundi vyote vya kina baba. Wewe ni Mungu unayetuponya Baba, utuponye Baba, ufanyike baraka na uzima. Tunaombea hata ibada ya asubuhi ya leo ikawe ni ibada nzuri yenye baraka tele. Utubariki sote Mungu Mwenyezi, tulioko mahali hapa na wale walioko duniani mahali mahali. Baba, na utembee kati yetu Yehova, ili utuhudumie tena asubuhi ya leo. Neno lako la uzima liwe chakula, ukatubariki Mungu Mwenyezi, maana hakuna mwingine zaidi yako anayeweza kutenda miujiza. Ni wewe Yesu wa uzima, ni wewe Yesu wa baraka. Baba, tunakuomba uwe nasi mwanzo wa kutafakari ujumbe hata mwisho wake, ili upate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Haleluya. Ninaomba ukae mtu wa Mungu. Asanteni waimbaji kwa nyimbo nzuri za kumsifu Mungu wetu.
Na Mungu anafurahi kuona watoto wake wanamsifu na kumwimbia nyimbo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kabla sijaleta neno, nikukumbushe kwamba leo ni siku ya Jumatano ambayo tutakuwa na ibada hapa jioni saa 10, na nikualike ufike. Huwa ni ibada ya Bible study ya kujifunza neno kwa kina. Kwa hiyo nikuombe ufike hapa jioni, tutakuwa na mada ya kujifunza na kutafakari, na Mungu wetu atatuongoza. Mwalike na mtu mwingine aje kwenye huduma hiyo ya jioni. Ni ibada nzuri, ni ibada nzuri ya kuchambua neno kwa kina na kutafakari, lakini pia na kuomba. Na nikuombe pia uendelee kuombea huduma ya Juma la Misioni ambalo litafanyika kule usharika wa Malampaka, mtaa mmoja unaitwa Malamate, sijaushika sawa lakini jina lake, lakini ni kama Imalamate hivi. Kwa hiyo tuombee, tutaanza kule huduma hiyo siku ya Ijumaa asubuhi, itakuwa ni nyumba kwa nyumba, alafu jioni mkutano wa Injili, na usiku patakuwa na sinema inayoonyesha maisha ya Yesu. Tunahitaji watu waokoke, watu wabatizwe pia wamjue Kristo. Kwa hiyo tuombee kwa ajili ya huduma hiyo, na wale mnaoguswa kusapoti huduma hiyo, aidha kwa maji ya watumishi wa Mungu watakaofanya huduma kule, unakaribishwa kusaidia huduma hiyo ili kazi ya Bwana ipate kutendeka. Na sisi tutaondoka hapa Ijumaa baada ya ibada ya asubuhi kuelekea kule. Nitakuwa na mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti ya jimbo ambaye pia ni mtunza hazina wetu, yuko hapa, tutakuwa naye. Nitakuwa na katibu wetu wa usharika, tutaenda huko. Nitakuwa pia na mtheolojia, tutakuwa naye kule kwenye huduma hiyo, na wachungaji wengine kutoka sehemu mbalimbali kama Lalago kule Malampaka pia na kule Mwamitumai na kule Bushashi na kule Budekwa, tutakuwa nao pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tutakuwa na mhubiri kutoka sehemu za Tinde kule, atakuja kuhubiri pale kwa siku hizo tatu, na tutafunga Jumapili jioni. Na nikuombe usiache kuombea huduma hii. Ni huduma nzuri, ni huduma kubwa. Tunatamani watu wamjue Kristo, injili ya Bwana iendelee mbele. Lakini pia niwakumbushe wale wa hapa kwamba Jumapili inayokuja patakuwa na ushirika mtakatifu. Kwa hiyo nikuombe usikose ibada hiyo. Katika ibada zote mbili patakuwa na ibada ya chakula cha Bwana, na nikukaribishe kwenye ibada hiyo na ujiandae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni hilo hilo, tuna tafakari habari ya wao wamekutupa, Yesu amekuokota. Na leo tutakuwa na mada ndogo au kichwa kidogo kinasema, aliyetupwa Mungu kamleta ikulu. Aliyetupwa Mungu kamleta ikulu. Tutasoma maandiko machache hapa, kitabu cha Kutoka ule mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, na kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 20 mpaka 22. Ni vitabu viwili tu tutasoma, alafu nitahubiri kidogo, tutafanya maombi na utaelekea kazini au nyumbani kwako. Kitabu cha Kutoka mlango wa 2 1 hadi 10, alafu na Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite Mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto, akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini, ni kwa sababu nalimtoa majini. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mistari ile 20-22. Anasema wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamleta awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Amen. Tuseme ameni kanisa. Sema ameni tena. Nataka nizungumze vitu vichache hapa ili unielewe, na sijajua kama tatizo hili mwanzo wake ndio huu, tatizo la watoto wa kiume kutelekezwa au kutupwa. Ajenda nyingi sasa hivi duniani, ajenda nyingi ni habari ya kumtetea mtoto wa kike, lakini wa kiume nani amtetee sasa? Tunaona kama unapitiaga Biblia sawasawa, ukianza kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza, tunaona jinsi yule mfalme ambaye ni Farao alivyoona kwamba Waisraeli au Waibrania wanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo akaingiwa na hofu kwamba nchi yetu hii ya Misri itafunikwa na wao, watakuja kutupindua, ili kuwamaliza tuweke sheria. Akakaa na bunge lake wakazungumza, tutumie njia gani hawa watu ambao ni wageni sasa, ni wageni wamekuja kwetu, ni wageni walikuja kwa ajili ya njaa, walimfuata Yusufu wakati wa njaa, sasa wanaongezeka, tufanyeje? Wakasema ni kuua mbegu, kuua kizazi, na kizazi na mbegu ni mwanaume. Kwa hiyo watoto wote wa kiume wakizaliwa tu mwaue pale pale. Wakapewa ule mkakati manesi wazalishaji kwamba mwaue, lakini baadhi ya manesi walikuwa wameokoka, walikuwa wameokoka. Mungu hakosi watu kabisa. Hata ukienda polisi, Mungu ana watu waliookoka. Ukienda kule kwenye kituo cha afya ana watu, ukienda kwenye mashule ana watu, ukienda kwenye bunge ana watu. Popote ukienda, Mungu ana watu waliookoka wanaoweza kusimama na kutetea haki za watu wengine. Mungu ana watu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Mfalme akaweka ile amri kwamba watoto wote wa kiume wauawe. Lakini inaonekana wakawa wanazaliwa tu, wanaongezeka tu, wanaongezeka tu. Walipohoji wakaambiwa wale wanawake wana nguvu sana, akiwa mjamzito kabla ya kwenda nesi alishajifungua na kupakata mtoto wake, kwa hiyo tumeshindwa. Wakaweka njia nyingi tu. Sasa wanasema huyu mama akawa amejifungua mtoto wake ndani kule, akaamua tu kumtunza, na anasema alipoona mzuri, ina maana angekuwa amechokachoka angeweza kumtupa yeye mwenyewe tu, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kwake, ilikuwa ni mkosi kwake, ilikuwa ni kukamatwa, ilikuwa ni kosa la jinai, maana imetangazwa. Lakini akamficha miezi 3 akiwa nyumbani kwake na mume wake, miezi 3. Sasa ameshakuwa sasa kanaweza kulia, wakajua hii sauti ya mtoto anayelia sio mtoto wa kike, ni wa kiume. Mama akaogopa, mama akaogopa, hana jinsi, akaamua ambebe yule mtoto, ingawa moyoni mwake anaumia, ingawa anatamani mtoto aishi, akaona kuliko waje hapa wamuue mbele yangu, bora nimbebe nikamwache kule kwenye mto, alafu atakufa pole pole. Hakuwa na njia nyingine. Kwa hiyo akambeba mtoto wake, anasema akatengeneza kikapu kimeitwa kisafina cha majani, akatengeneza kikapu akamweka ndani, akatupa kule kwenye manyasi kwenye mto, kwamba atakufa pole pole. Akatupwa Musa, atakufa pole pole, akatupwa. Na alipotupwa Mtoto, yani binti yake na huyu mama ambaye ni dada yake na Musa, yeye hakuondoka pale mtoni. Yani mtoto mdogo ambaye mama yake ametupa mdogo wake, mama yake ameenda nyumbani asije akapata matatizo, maana hana jinsi, lakini mtoto wake ambaye anajua mdogo wangu ametupwa kwenye kile kikapu, anasema mtoto akabakia pale aone kitakachompata mtoto. Mama yake hana taarifa, mama yake ameshaondoka, ameshasepa zake, ameshaenda nyumbani. Halafu mtoto huyu akiwa pembeni kwenye anasubiria aone kitakachotokea, anasema binti Farao akaingia pale na timu yake na wapambe wake na rafiki zake kuja kuogelea. Tungesema wameenda bichi, si ndio? Wameenda wapi? Bichi. Kumbe sio tu bichi, ni Bwana akamtuma. Wameenda bichi. Amefika pale, anaangaza macho, anashangaa shangaa, anaona kikapu, hajawahi kuona, hajawahi kuona. Imekuwaje kikapu kile? Akaagiza mfanyakazi, hebu niletee kile kikapu kile nione hapa. Kuletwa, anafungua hivi, anakuta kuna mtoto mzuri. Jambo la kwanza anasema alimhurumia. Jamani, watu wenye huruma wapo hata katikati ya maadui zetu, watu wenye huruma bado wapo. Wale wale wanaokutesa, kuna siku Mungu atawageuza, watakuhurumia, watakusaidia, watakutendea muujiza. Wale wale watesi wako, wale wale wanaokusema watageuka katikati yao. Anasema akamhurumia. Sasa alipomhurumia, sasa ndipo huyu anajitokeza, huyu mtoto ambaye ni Miriam anajitokeza, Miriam ambaye anajua huyu ni mdogo wangu, lakini hajasema. Akamwambia, je, unataka nikusaidie nikulete? Maana anaonekana sura yake, rangi yake, huyu ni Mwebrania kabisa, huyu ametupwa hapa, lakini akamhurumia. Sasa akamwambia nikusaidie mtu, akamwambia nisaidie. Huyu mtoto anakimbia, anakwenda nyumbani kwa mama yake, anamwambia mama, kuna tenda, mama, kuna tenda, mama, kuna tenda. Binti Farao ameshamuokota mtoto wetu, na wakati ule hawajampa jina bado, ameshamuokota mdogo wangu, anatafuta mtu wa kumnyonyesha, alafu mama, kuna mshahara. Mama naye akaondoka na mtoto wake, aliyemshawishi ni mtoto wake, binti yake. Wanaenda kule mtoni huko, wanafika pale, wanamkuta binti Farao, anashangaa mtoto anaye, anatabasamu, amekahurumia, anamwambia mama, nakupa huyu mtoto kanionyeshe, lakini mshahara nitakupatia mshahara. Sasa ndio maana nikasema yule aliyetupwa sasa amerudi kwenda kuishi Ikulu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yule aliyetupwa kwa sababu ya hofu, aliyetupwa kwa sababu hakuna njia, sasa anarudi kwenda kuishi Ikulu. Matunzo yote atahusika aliyetoa amri kwamba muwaue na kuwapiga. Ndiye anapelekewa bili ya maziwa, ndiye atanunua na nepi, ndiye atahangaika naye, alafu mama aliyemzaa na yeye atapata na mshahara. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka, anayeweza kututetea katikati ya watesi, wakati wazazi wetu wameshindwa, wakati viongozi wetu wameshindwa, wakati jamaa zetu wameshindwa, wametutupa kama kuondoa kero, kama kuondoa tatizo ili wabaki salama. Ndipo Mungu anatokea, anatubeba, anatuokota, anatuweka tena mahali penye usalama mpaka wanashangaa. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Na alisema ya kwamba unajua huyu Musa ndiye mtu ambaye mtu wa pekee. Huyu baba alipoenda kule kwanza kwa mama yake, wakati mama anamlea, alimfundisha elimu ya uchaji. Ilikuwa ndio kazi ya mama. Wakati mama anamlea, alimwambia, mwanangu nakulea, lakini wewe ni Mwebrania na mimi ni Mwebrania, na wewe unatakiwa umjue Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Akamfundisha mambo ya dini ya uchaji, akatembea naye. Lakini bado alipoenda pale ikulu kwa Farao, alifundishwa elimu ya kawaida ya duniani. Anasema akawa na hekima, akawa na mtu mwenye maneno bora na matendo. Kwa nini alipata elimu? Kwa nini? Si alikulia ikulu? Mtoto wa ikulu lazima aende shule za viwango, akapewa shule ya viwango, lakini ni mtu aliyetupwa akasoma. Ndio maana Musa ndiye mtu wa kwanza kuitwa mwanasheria, yaani mwanasheria maarufu duniani ni Musa, ndiye aliyetunga sheria, aliyeandika kwa mkono wake. Lakini mtu aliyetupwa ndiye ambaye ni kiongozi maarufu aliyefundishwa na Mungu mbinu za uongozi kwenye makundi mbalimbali ni Musa, lakini mtu aliyetupwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie namna hii, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka niseme ya kwamba haijalishi mahali ulipotupwa, hawajakumaliza bado. Makusudi ya Mungu aliyoyapanga kwa ajili yako yatatimia mbele ya macho yao kabisa, yatatimia mbele ya macho yao, maana Mungu hajafa bado. Mungu yupo na Mungu anakuona na anakutazama, hata kama waliokutupa walishakukusahau, wale wale ambao walitegemea wakumalize hawatakumaliza. Mimi nataka nikwambie, ukifuatilia Biblia, hata ukienda kwa Daudi, Daudi ambaye alikuwa anawindwa na Sauli, lakini mtoto wa Sauli ndiye aliyemsaidia Daudi kukwepa vita kabisa. Nenda kasome maandiko, mtoto wa Sauli anaitwa Yonathani ndiye aliyemsaidia Daudi kukwepa vita. Yaani baba yake na huyu Yonathani ambaye ni Sauli alikuwa anapanga mipango ya kwenda kumwangamiza Daudi kabla ya kwenda kumpiga. Alafu huyu mtoto anakimbia anaenda kwa Daudi, anamwambia isi, yule baba amepanga kesho atakupigia sehemu fulani. Daudi anakwepa kule, haendi. Aliyemsaidia ni mtoto wake aliyezaliwa na adui wa Daudi. Katikati ya adui zako Mungu atainua mtu ambaye atakutetea, hawatakumaliza. Katikati ya hao wanaopanga wakuroge, kuna mmoja atainuka atakutetea, hawatakuroga. Katikati ya kile kijiwe ambacho wanakusema asubuhi, wanakusema na jioni, atatokea mtu ambaye atakutetea. Jamani, mwacheni huyu, huyu ni mtu wa Mungu, mwacheni, atatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumwache Daudi. Hata ukienda kwa habari ya Yusufu mwenyewe ambaye tunajua habari zake, wenzake walipanga wamuue kabisa, lakini katikati yao akatokea Rubeni akasema, jamani, mtoto msimuue, mbebeni tumtupe wapi? Kwenye birika. Katikati yao, katikati ya maadui zako kuna muujiza utatokea. Nani angejua kwamba huyu Musa angeweza kuja kubebwa akaenda kwa mtu ambaye alitangaza ya kwamba watoto wote wa kiume wa Waebrania wachinjwe, lakini anapelekewa mzigo nyumbani. Pamoja na tangazo lake anapelekewa mzigo nyumbani. Sasa Farao, mtoto huyu ameshaletwa, ni binti amemuokota, utakaa naye. Na mtoto wake akamwambia bajeti yake utalipa na mama yake utamlipa, lakini ndiye aliyetangaza tangazo. Acha watangaze ya kwamba hauna kitu, lakini wale wale watarudi watakubariki. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Mungu ana uwezo wa kumuokota mtu kabisa, ana uwezo wa kumuokota mtu yule yule uliyemkataa, anakuletea miguuni pako na anakuambia mtunze, na anakuambia mlishe, na anakuambia muombee, na utafanya hivyo, maana Mungu ana mamlaka juu ya nafsi zote. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ndio maana mimi wasiogopi. Ukiona watu wanakusema wala usiogope, watu wanakutukana wala usiogope, watu wanakudharau wala usiogope. Kuna siku Mungu atawalazimisha, watakuja watakupigia saluti, watakuja watakuheshimu, wala usiwalazimishe. Wewe kaa na Yehova, mwambie Mungu, niko hapa, mimi sina uwezo, mimi nimetupwa, nahitaji uniokote. Na Mungu akishuka akakuokota, akakuinua juu, kila jicho litakuona, waseme jamani, si ni huyu aliyekuwa anahangaika? Jamani, si ni huyu aliyekuwa anachimba mitaro? Jamani, si ni huyu alikuwa muuza mandazi? Imekuwaje na gari? Mwambie Bwana ameniokota, amenileta hapa katikati ya wakubwa, amenileta hapa mahali penye raha, amenileta hapa mahali penye furaha, amenileta hapa. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu ambaye ameokoka ambaye atamalizwa tu kirahisi rahisi. Huyu ambaye alitupwa sasa, baadaye anakuja na kuwa kiongozi, mpiganaji wa siasa, mwanasiasa maarufu ni Musa. Na nyie mnaofanya siasa, msitembee kwenye siasa kichwa kichwa, msitembee peke yenu, tembeeni na Yesu. Wanasiasa wazuri ni wale ambao ni wacha Mungu. Wanasiasa wazuri wale wanaomwogopa Mungu. Wanasiasa wazuri ni wale waombaji. Wanasiasa wazuri ni wale waliokulia kwenye mikono ya Kristo Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Utanishangaa kwamba sasa bwana mchungaji unachanganya. Wewe nikwambie, kwenda kuwatetea watu ni siasa hiyo kabisa. Wewe unaenda kwa Farao kule ambako Umekulia pale pale, umekula pale pale, mama yako alilipwa na mshahara pale pale, unasema nataka kuwatoa watu wangu tuende kwenye nchi ambayo Bwana ametupa. Who are you by the way? Unaulizwa, unasema Bwana amenituma. Wewe simekulisha hapa? Ndiyo amenituma. Nenda ukagombee, lakini gombea ukiwa na Yesu, ili unapoongoza nchi uwe na hekima ya kutosha, waseme kweli mtu huyu ametusaidia. Musa aliwasaidia watu. Kwa nini? Aliokotwa, kakulia ikulu, kapata elimu, kajifunza siasa na mengine yote na hekima. Alipokuja kuleta hoja zikawa na mashiko. Bwana asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana unatembea umechoka, inawezekana unatembea uone kwamba wewe ni kitu, unafikiri wewe sio kitu. Wewe ni kitu aisee, wewe ni kitu. Hata kama uliokotwa wewe ni kitu. Na mimi nikwambie tu, ningekuwa na muda ningekwambia kuna watu wengi ambao wale hasa waliotupwa kabisa live. Mama yake alimzaa akamtupa aidha chooni, watu wakamuokota, aidha kwenye barabara wakamuokota. Wale watu wengi wao wanakuwa maarufu sana. Sure I tell you. Wale watu wengi wao, au ambaye amezaliwa baba akaja akamkataa, akamwachia mama peke yake, mama akapambana naye mtoto, baba yake yupo anakula tu mishikaki kule, anakula tu nyama, amemkataa mtoto. Mimi sio mimba yangu hiyo, tulikuwa tuko wengi mno, kamkataa. Sawa, kataeni, lakini unakataa baraka. Kama ulikuwa umekosea, si uende utengeneze, useme jamani, mchungaji, nilikuwa nimekosea nikampachika yule mama mimba. Utengeneze, umlee mtoto. Wale watoto wengi wao wanakuwa maarufu sana, waliokataliwa, waliosoma kwa shida, waliohangaika. Anaenda shule analia, hana nguo, anatembea kiatu kimetoboka, anatembea shati imetoboka, na akienda kule shuleni watu wanamcheka, wanasema ona shati imetoboka, wakati baba yake yupo anakula mikate, anapiga pamba, yupo alipachika mtu mimba, alafu akasepa zake. Wewe sepa tu, ila kuna siku ya Bwana inakuja. Tumenielewa? Wewe sepa tu. Mwachie yule mwanamke mzigo peke yake, wewe sepa. Alafu nenda ukae utulie kama hujazaa. Na mmoja akasema hivi inakuwaje wakati mwingine unakuta wanaokwenda kurudi kundini ni wanawake tu, wanaume hawapo. Wameenda wapi? Wamesepa. Lakini siku yao inakuja, itajulikana tu kabisa. Itajulikana tu. Hata hawa ndugu zetu, baba yake hatumuoni, mama yake hatumuoni, tunamuona tu Miriam ndio yuko pale anaangalia movie inaendaje, ni mtoto mwenzake, mama yake ameshaondoka, ameogopa, baba wala hajitokezi kabisa, baba yake na Musa hajitokezi kabisa, wala kuleta hoja hajitokezi kabisa. Wanawake mwendelee kukomaa hivyo hivyo tu, sio wanaume wote wenye akili. Atakupachika mimba, atanyamaza kimya. Utajifungua mtoto haonekani, utamtunza, atakuwa, utamsomesha, akishapata tu kazi naye anatokea hapo. Na mimi ni mwanangu, eti mpumbavu wewe. Mwanao ulikuwa wapi miaka yote ile? Ulienda wapi? Nahangaika. Mtoto anaugua nahangaika, mtoto analia nahangaika, mara kameharisha nahangaika, hakuna taa wala kibatari, mimi nahangaika. Leo kamepata kazi, umetokea, ulikuwa wapi? Kuna saa inachukiza kweli eti. Tunaona sasa huyu baba ameshakuwa mtu mzima sasa, ameanza kuwa mwanasiasa. Inawezekana lazima na baba alijitokeza hapo, mwanangu Musa ni jembe kwa kweli, yaani wewe ndio kiongozi wetu. Baba ulikuwa wapi wakati anatupwa kwenye, ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Ulinyamaza kimya. Wa baba tujitambue, sema amina kabisa. Huyo mtoto atunzwe, mtoto alelewe, ni baraka. Watoto wengi walio maarufu sana ni wale waliopitia changamoto ngumu, wale waliotupwa, waliokataliwa, waliotukanwa. Anaenda kuomba ada kwa baba, anaambiwa nenda kwa mama yako. Na wengine bahati mbaya sana, pengine wazazi walishakufa, anaambiwa nenda kwenye kaburi. Lakini wale wale Mungu anawapigania kule mbeleni, wanakuja wanakuwa baraka, wanatafutwa na watu. Nikuombe, simama tufanye maombi. Tufanye maombi. Tufanye maombi. Yule aliyetupwa karudi kuishi Ikulu. Mwambie Mungu tu maneno machache. Inawezekana umetupwa na watu hawakuangalii tena, wanakuona hauna hali nzuri tena. Walipokuwa na fedha walikuwa marafiki zako wengi, walipoishiwa wamekuacha peke yako. Mwambie Mungu, niko hapa, niokote. Alafu kuombea pia familia yako, Ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ili Mungu atembee katikati yetu. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe peke yako ni jemedari, Bwana wa vita, unayeweza kutuokota mahali pagumu kabisa, unayeweza kutusaidia wakati watu wameshindwa, unayeweza kutuhurumia wakati watu wametuacha. Tunaamini ya kwamba wanadamu ni wadhaifu, wanaweza kutuacha, wanaweza kututupa, lakini wewe Mungu uliye mwema, uliyemrudisha Musa kule kwa Farao kule ikulu, e Bwana, baada ya kutupwa, nami naamini ya kwamba hata katikati yetu, e Bwana, wote waliotupwa una uwezo wa kuwaokota, una uwezo wa kuwarudisha mahali pa neema. Wale waliotupwa mbali na ndugu zao, wale waliotupwa na wazazi wao, wale waliokataliwa kusaidiwa, wametembea peke yao na mambo yao, lakini Mungu uliye mwema, e Bwana, ninakuomba wainulie watu ambao watawatetea tena, wainulie watu ambao watawasaidia, e Bwana. Wako watu ambao walisaidiwa mitaji lakini ikashindikana kuendelea, na ndugu zao wameshavunjika moyo sasa, wamesema hatukusaidii tena, wamemwambia umetuchosha sasa, wamemwambia jitegemee mwenyewe sasa. Baba, ninakuomba uingilie kati ya asubuhi ya leo, e Bwana, ili ukamsaidie kumuinua tena, ili ukampiganie tena, e Bwana, maana peke yako ni Mungu aliye hai. Ninauliza kibali chako Mungu Mwenyezi, wainue watu wenye ambao Baba watamhurumia huyu mtumishi wako Yehova na kumsaidia, e Baba. Nami naombea kila mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali, wengine mahali pa kazi wametupwa, wengine kwenye familia wametupwa, wengine kwa njia mbalimbali wana mateso, wanakuhitaji e Bwana. Baba, unyoshe mkono wako wa baraka ili uwapiganie Mungu asubuhi ya leo, walione pendo lako Yesu. Wengine wapo katikati yetu Yehova, wanatamani kuona muujiza, wengine wako mbali na sie Yehova, lakini wapo kule mahali mahali e Bwana. Baba, unyoshe mkono wako Yesu asaidie. Wako waliotupwa na waume zao, wako waliotupwa na wachumba wao, wako waliotupwa na rafiki zao, wako waliotupwa na vikundi vyao, wameachwa peke yako e Bwana, wameachwa peke yao e Bwana. Baba, ingilia kati ye Mungu asubuhi ya leo, ili uweze kuwainua tena na kuwaleta mahali pa usalama na kuwaleta mahali pa baraka. Baba, uwabariki asubuhi ya leo Baba, ukaonekane mwenyewe, maana hakuna mwingine zaidi yako. Nami nipo kinyume na mateso walionayo, nipo kinyume na nguvu za giza, roho ya kukatai kwa makatai itoke na kuachia e Bwana asubuhi ya leo. Pendo lako liwafikie tena. Wewe ni Mungu mwenye huruma, unayeweza kuwasaidia wote wenye mwili. Baba, usaidie asubuhi ya leo, ili watu wote Bwana waone mkono wako Yesu Kristo, ili upate kuwapigania. Wako watu ambao Yehova waliozalishwa wameachwa peke yao. Wanawake wengi wanalia sasa, wameachiwa mitoto e Baba, waume zao wamekimbia mbali, wamekataa kuwatunza. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo ili uweze kuwasaidia Mungu Mwenyezi. Wengine wanakaa nyumba moja, lakini Baba hafanyi chochote Yehova, wala hasaidie Bwana, amemwachia mwanamke peke yake kulea hiyo familia. Baba, na unyoshe mkono wako ili uendelee kuwapigania na kuwalisha watoto e Baba, wapate kushiba na kukua, wapate Bwana kuongezeka, ili Mungu upate kutukuzwa. Baba, ninaombea hata nchi ya Tanzania, uendelee kuibariki Mungu Mwenyezi na kuwasaidia wanaume wote, watoto wote Bwana wa kiume, ambao sasa ulimwengu wa sasa unasema sana habari ya mtoto wa kike, lakini wa kiume hakuna wa kusema juu yake. Baba, ninakuomba uliye mwema kabisa uweze kuwatetea Bwana watoto wote wa kiume, uweze kuwasaidia wapate malezi bora e Baba, wapate kuendelea mbele, ili Mungu upate kutukuzwa na utubariki sote Mungu Mwenyezi. Hata katika siku ya leo tunaomba uongozi wako Yesu utembee na kila mmoja. Nami nakemea mateso yote yaondoke na kuachia nguvu za giza, toka, achia maisha yake, mapepo yote ya kuzimu ya kumtesa, toka, achia maisha yake, achia familia yake, achia ndoa yake, achia mtoto wake, toka shetani, achia e Baba, maagano ya kipepo yote na yavunja asubuhi ya leo na nguvu za giza, toka, achia maisha yake Baba, ukamtunze ukamlinde, alione pendo lako, naye Bwana akutukuze. Asante Mungu wa rehema, tunaposogea kwako Mungu asubuhi ya leo, kuleta kwako sadaka yetu ya asubuhi ya leo na dhabihu ya asubuhi ya leo, Baba ukaipokee na kuibariki iweze kuzaa matunda ili upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima Kristo, maana Mungu unatosha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ameni. Pigie Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Haleluya! Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tutulia tupokee baraka za Bwana, na baada ya hapo utamshukuru Bwana kwa sadaka yako ya asubuhi ya leo, na karibu kwenye ibada ya jioni. Bwana akubariki na kukulinda, aangaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Yesu akubariki, uwe na siku njema.